Ujambo mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, moja kwa moja tuangazie huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Abdul Juma. Mpinzani Jaynet Kabila alisikilizwa na ujasusi wa kijeshi. Mpinzani wa Kongo Jaynet Kabila, dada pacha wa rais wa zamani Joseph Kabila, alihojiwa Ijumaa Machi 15 na idara ya ujasusi ya kijeshi. Alikuwa ametoka tu kupekua majengo ya taasisi yake yenye jina la baba yake rais wa zamani Laurent Desire Kabila aliyeuawa mwaka 2001. Ikiwa Jaynet Kabila aliitwa kupekuliwa ofisini kwake, kesi hiyo ililenga zaidi masuala ya kisiasa. Jaynet Kabila, rais wa zamani wa kamati ya ulinzi na usalama ya bunge la kitaifa, hakutoa tamko lolote kwa waandishi wa habari baada ya kusikilizwa kwake kwa saa 5. Kulingana na vyanzo kadhaa vilivyo karibu na suala hilo, mpinzani na mbunge wa zamani alikuwa peke yake mbele ya jenerali wa kijasusi wa kijeshi. Alikataliwa kuwepo kwa wanasheria wakati wa kikao hiki. Bado kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya habari, idara ya upelelezi ya kijeshi ilimhoji mpinzani huyo kuhusu mienendo ya wanafamilia yake, mikutano ya busara iliyofanyika katika makao makuu ya taasisi hiyo. Jeshi pia lilitaka kujua ikiwa kambi ya rais wa zamani haihusiani na Corneille Nangaa. Mnamo Desemba 2023, mkuu wa zamani wa tume ya uchaguzi alizindua muungano wa kisiasa na jeshi ambao ulijumuishwa na vuguvugu la waasi la M23. Wachunguzi pia walijaribu kujua zaidi kuhusu biashara zinazofanywa mjini Kinshasa na familia ya rais wa zamani, ghala ambalo pia lilipekuliwa na wanajeshi mwanzoni mwa wiki. Kulingana na msafara wa Jaynet Kabila, hakuna athari za kijeshi zilizopatikana kwenye majengo hayo. Katika makao makuu ya taasisi hiyo, jeshi lililondoka na gari lililokuwa limesafirisha mabaki ya Laurent Desire Kabila. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Kibenge TV. Endelea kutufuatilia kwa taarifa nyinginezo. Asante.